Deni la serikali limefikia trilioni 82.5. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere leo amewasilisha ripoti kuu kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 kwa Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu Chamwino, Dodoma, ambapo moja ya aliyoyazungumzia ni deni la fedha la taifa. Kufikia Juni 30, 2023, deni la serikali lilikuwa ni trilioni 82.25 sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka trilioni 71.3 fedha za Kitanzania. Kwa mwaka 2021/2022, deni hilo linajumuisha deni la ndani shilingi trilioni 28.92 na deni la nje ni shilingi trilioni 53.32. Kipimo kinaonyesha deni hili ni himilivu. Uwiano wa kulipa madeni na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18, alisema Kichere wakati akiwasilisha ripoti yake ya CAG kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu Dodoma, ambapo deni la serikali sasa ni trilioni 82.25 kwa fedha za Kitanzania.